Yo, inakuaje? Mimi naitwa Vido Vidox, reporter ENT. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupokea habari motomoto za kiburudani ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Tukienda zetu kule Kenya bana, story ya bwana Ben Pol bana imeendelea kupata headlines sana sehemu tofauti tofauti na hasa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi sasa ninapozungumza na wewe, hiko baadhi ya mitandao ambayo inaposti habari za kiburudani imeweza kushare zile screenshot za message ambazo Ben Pol alikuwa akimtumia ex-wife wake Anerlisa. Inaweza kukushtusha, lakini haikuishia huko tu, bali ikaenda mbali zaidi hata kuonesha kile ambacho amekuwa kikiposti ama kikiandika Anerlisa kuhusiana na yeye na Ben Pol. Anerlisa amejitokeza tena mtandaoni na kuweza kuandika msimamo wake na kumpa ujumbe mzito Ben Pol kuhusu yeye haswa kwenye kumzungumzia pamoja na vitu vingine. Utakumbuka haya amepata nafasi zaidi baada ya interview ambayo iliweza kupostiwa hivi karibuni kupitia YouTube channel ya Millard Ayo pamoja na Instagram ya Millard Ayo kuhusiana na interview ambayo tulikuwa tumemfanyia Ben Pol akielezea namna ambavyo ndoa yake ilivunjika. Tukashuhudia Anerlisa akiandika na akionyesha hajapendezwa Ben Pol kumuongelea wakiwa tayari wameshaachana na washamalizana tena kisheria, yani kila mtu anapaswa kuendelea na maisha yake kama mtu mwingine vile ambavyo ingekuwa. Sasa leo tena Anerlisa ameibuka na kuposti kwenye Insta story yake jumbe nzito, huku kwenye mitandao ya Kenya ikipata nafasi ya kushare zile screenshot za chati ambazo Ben Pol alikuwa akimtumia message Anerlisa. Anerlisa kwenye Insta story yake ameposti na kuandika, baada ya kufikiria kwa muda mrefu niliamua kutokuzungumza juu ya uhusiano wangu wa zamani kwa sababu mimi niligundua kuwa haifai kwangu kwa wakati na mimi ni bora kuliko hivyo. Lakini kufanya tu kitu wazi kwa Ben mwenyewe. Na imekuwa kwa miaka miwili tangu sisi kutengana. Mimi sio mke wako tena na ni wazi sio rafiki yako. Songa mbele na uache kutumaini tutarudi kuwa pamoja. Haitokuwa kamwe kutokea. Unajua vizuri ikiwa nikifanya interview sijui utaficha wapi sura. Sijui utaficha wapi sura yako. Kwa hiyo ili kuokoa kutoka katika aibu, weka yote mada kuhusu mimi mbali kutoka katika kinywa chako, hata yale ambayo ni chanya kunihusu mimi, na ukizingatia kwenye masuala yako ya kiakili, na ungeendelea kuzingatia haswa kwenye masuala yako ya kiakili. Jina langu haliwezi kutumika kila wakati. Unaona kuwa hauna maana au unataka ili kukuza nyimbo zako. Ikiwa kazi ya muziki imeshindwa, umeshindwa, basi tafuta kazi au rudi shule. I'm done. Hayo ni maneno mazito ambayo ameyaposti siku ya leo Anerlisa, akimuomba Ben Pol kuacha kumuongelea kwa namna yoyote ile, hata ile namna nzuri, hata kama ni kumsifia, hatamani kumuona. Lakini la msisitizo ambalo ameliandika kwa herufi kubwa ni kumwambia kwamba yeye siye mke wake tena, na tena sio rafiki yake pia. Kwa hiyo angeacha kumtumia message, angeacha kumuonesha kama bado anamhitaji, na angeacha hata kumuongelea. Hii imekuja baada ya hizo chat ambazo zinaonyesha kwamba Anerlisa alitumiwa na Ben Pol ujumbe ambao Ben Pol alimwandikia akianza kwa kusema, haujambo, natumaini ulikuwa na sherehe nzuri. Hichi ni kipindi cha Christmas ambapo alimtumia. Ben akaendelea akasema, nilitaka kukuambia kuwa niko chini, yani I'm down. Ikiwa wewe unataka kupata jambo jingine kwa ajili yetu, niruhusu kujua kama unataka kulizungumzia hilo. Na tafadhali usiseme kwamba lazima niwe katika viwango vya nani au nani ndio turudi kuwa pamoja na wewe, kwa sababu kwa wakati mimi kufikia level za kina Burna Boy, Drake maybe, nitakuwa na watoto 4 au 5 ambao sidhani kama utapenda. Hiyo inamaanisha sipendi kuja kuwa 3, 4 au 5 baby mamas. Hiyo inamaanisha sipendi kuja kuwa na baby mamas 3, 4 au 5. Ninakwambia sasa kwa sababu kuna kidogo masuala ya sasa kuliko katika siku zijazo mbali, kama nina wasiwasi na ikiwa itafikia viwango hivyo bila mwanamke pembeni yangu itakuwa ni hatari zaidi. Naona huzuni kwenye picha hii. Baadhi ya watu wanaonipenda bila sababu, lakini hawaelewi kwa nini nakupenda wewe bila sababu. Bora shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Tumejuana mimi na wewe ni aina ya mtu yule yule, watu wawili ila utu sawa. Mama anakuulizia karibu kila siku akisema, vipi Kenya, mmewasiliana, mnaongea? Nilikuwa najaribu kupanda mti wetu wa Christmas, nikawa na kuwaza Christmas kweli hazifanani, yani Christmas zinatofautiana. Na hata hivyo, kwa amani yangu mwenyewe nataka kukujulisha kuwa sikuwa na wewe kamwe kwa sababu ya pesa. In fact, wakati wetu uhusiano ulikuwa wakati ambao nilikuwa nikitengeneza pesa kidogo zaidi katika miaka 12 plus ya kazi yangu. Lakini nilikuwa naona sawa, sikuwahi lalamika kuhusu hilo.
Nilipenda nafasi na wazo ambalo tulikuwa tunakuwa wote pamoja. Hizo ni chati ama jumbe ambazo Ben Pol amemtumia Anerlisa kwenye WhatsApp. Kitu ambacho zimevuja, zimekuwa mtandaoni, na zinahisiwa kwamba huenda Anerlisa ndo akawa amefanya hivyo. Umeona, japo haijafahamika kama itakuwa ni yeye kweli, lakini imekuwa ikipostiwa sana sana na mitandao ya kule nchini Kenya. Ukisoma hapa katika hizi jumbe umo kwenye hizo chati kama unavyoziona, zina picha baadhi ambazo Anerlisa mwenyewe, zina picha baadhi ambazo Ben Pol alikuwa akimtumia Anerlisa, kama mfano hiyo picha ya Anerlisa hapo, alafu chini ndo akaja akamwambia naona huzuni kwenye picha hii. Sasa sijajua Ben Pol aliona nini kwenye ile picha ambayo alimtumia Anerlisa. Of course hayo ni machache tumekusogezea kuhusiana na Anerlisa pamoja na Ben Pol, watu ambao waliwahi kuwa kwenye ndoa na sasa hivi wametengana, mmoja akiwa anaishi Kenya, mwingine Tanzania. Sakata bado limeendelea kupata nafasi na headlines, lakini kwa siku ya leo inaonyesha Anerlisa kaamua kuyatua yote na kufunga mstari, kwani mwishoni alimalizia kwa kusema I'm done. Ben Pol atajibu ama itakuwaje? Ukifuatilia sasa hivi kwenye mitandao, Ben Pol amekuwa akiposti wimbo wake mpya ambao unaonyesha una ujumbe kama anamlenga Anerlisa, kwa sababu unamuongelea mwanamke ambaye kama waliachana hivi ila waliwahi kuwa kwenye uhusiano. Haijafahamika kama anamlenga Anerlisa ama vipi. Tutakachokipata kuhusiana na Ben Pol baada ya hili pia tutakurudia hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidox, hii hapa ni Ayo TV ENT.